Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha wiki cha ligi kuu ya NBC katika mzunguko wa saba, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki hususan kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club ambao wameweza kufanya vizuri katika mzunguko wa saba wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tumeishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya Ijumaa ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 waliweza kucheza mzunguko wa saba dhidi ya Singida Fountain Gate, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli mawili haya yameweza kufungwa na mchezaji Max Nzengeli Mpia. Lakini masimu wao Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Ihefu, mchezo ambao umechezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa hiyo tunashuhudia vilabu hivi vyote vikubwa kutokea jijini Dar es Salaam vimeweza kupata ushindi katika mechi zao za mzunguko wa saba. Sasa tunakwenda kukifahamu kikosi cha Simba na Yanga Sports Club kilichofanya vizuri katika mzunguko wa saba wa ligi soka Tanzania bara. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri, bonyeza like video yetu. Kama unaamini Yanga Sports Club itakwenda kufanya vizuri, bonyeza like katika video yetu. Alafu shuka eneo la comment, ka comment, katuambie wewe ni klabu gani unaiona ikienda kubeba ubingwa msimu huu. Je, ni Simba? Je, ni Yanga? Shuka eneo la comment hapo, dondoshe maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Tukienda kuanzia kwa golikipa ambaye ameweza kutangazwa kuwa golikipa bora wa kikosi cha wiki ndani ya Simba na Yanga Sports Club katika mechi ambazo wamecheza ni Djigui Diarra, screen protector. Huyu ni golikipa wa kikosi cha Yanga Sports Club ambaye alikuwa hodari katika kuzuia wakati Yanga ikicheza dhidi ya Singida Big Stars, na Yanga wameweza kuondoka na clean sheet. Hii ni kutokana na uhodari wa Djigui Diarra. Kwa hiyo Djigui Diarra ameingia katika kikosi bora cha wiki mbele ya Alisali Mtotoro ambaye yeye kwa upande wake aliweza kuruhusu goli wakati Simba ikimenyana na kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Na Diarra ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 6.9. Lakini fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa fullback wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Yao Attohoula, wenyewe hupenda kumuita Yao Yao, ambapo Yao Yao tunashuhudia ni mchezaji ambaye alitengeneza nafasi ya goli la kwanza ambalo lilifungwa na Yanga katika dakika 30, ambapo mchezaji huyu aliweza kupiga cross safi kisha Max Nzengeli pia kuweza kuscore kwa kichwa. Kwa hiyo ameweza kutoa assist Yao Yao katika mechi ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, na mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.4 kati ya 10. Huyo ni Yao Attohoula akiingia kama fullback namba 2. Lakini fullback namba 3 amechaguliwa Mohamed Hussein Tshabalala, fullback wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa hodari sana wa kuzuia wakati timu yake ilipocheza na Ihefu. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.1 kutokana na uwezo ambao aliuonyesha katika mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu. Center back namba 4 amechaguliwa Henock Inonga Baka Varane, center back wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa hodari sana wa kuzuia na kuanzisha mashambulizi. Inonga ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 7.0 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini center back namba 5 amechaguliwa BBD, Big Brain Defender, ambapo beki huyu jina lake halisi ni Dickson Job, center back kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na Dickson Job ameingia kwa wastani wa 7.1 katika kikosi bora cha wiki cha Simba na Yanga katika mzunguko wa saba wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kiungo namba 6 ameweza kuchaguliwa Mwamba Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa hodari sana wa kupiga pasi zenye macho, pasi ambazo ziliweza kufika vizuri kwa timu yake. Na Fabrice Luamba Ngoma ameweza kuisaidia Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-1 mbele ya Ihefu. Na Fabrice Ngoma ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.0 katika kikosi bora cha wiki kama kiungo namba 6. Lakini winga namba 7 amechaguliwa Max Nzengeli Mpia, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Max Nzengeli ndiye aliyefunga magoli yote mawili ambayo Yanga walipata ushindi mbele ya Singida. Kwa hiyo Max Nzengeli Mpia ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa winga namba 7 kwa wastani wa 8.5 kutokana na uwezo mkubwa ambao aliuonyesha katika mchezo wa mzunguko wa 7 Yanga Sports Club dhidi ya Singida. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji huyu Max Nzengeli ndio hivyo ameingia kwa wastani wa 8.5 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini kiungo namba 8 amechaguliwa Pacome Zouzoua. Huyu ni kiungo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye alitoa asisti ya bao la pili kwa Max Nzengeli katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na Pacome Zouzoua ameweza kuingia kwa average ya 7.3 katika kikosi bora cha wiki akiwa ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye alitoa nafasi ama alitengeneza nafasi ya bao la pili kwa Max Nzengeli katika mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Lakini mshambuliaji namba 9 amechaguliwa Jean Otos Baleke. Huyu ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Baleke aliweza kufunga bao katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, na Baleke alifunga bao la kwanza ambalo lilipatikana katika dakika 12. Kwa hiyo Baleke ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.3 kati ya 10. Mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa kiungo namba 10 ni Moses Phiri Jenerali, ambapo mchezaji huyu alitokea benchi, lakini dakika ambazo aliweza kucheza aliweza kufunga bao moja na kuweza kutengeneza nafasi huku akikosa nafasi ya wazi, lakini Moses Phiri alikuwa katika makali kweli kweli. Mchezaji huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 7.5 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Ukiangalia ni mchezaji ambaye alifungia goli la ushindi klabu ya soka ya Simba mbele ya Ihefu. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuingia kama kiungo nambari 10, mchezaji anayefahamika kwa jina la Moses Phiri Jenerali. Lakini winga namba 11 ameweza kuchaguliwa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa katika uhodari mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi. Miquissone alikuwa machachari kweli kweli, na tunashuhudia bao la pili la Moses Phiri liliweza kutengenezwa na mchezaji Luis Jose Miquissone kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi, na Luis Miquissone ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 7.2 kati ya 10. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi bora cha wiki, Yanga Sports Club wakiingiza wachezaji 6 huku Simba wakiingiza wachezaji watano, ambapo wachezaji wa Yanga ni Djigui Diarra, Yao Otoula, Dickson Job, Pacome Zouzoua, Jean Baleke na Max Nzengeli Mpia. Kwa upande wa Simba ameingia mchezaji Mohamed Hussein, Henoki Inonga, Fabrice Ngoma, Moses Phiri, Jean Otos Baleke na Luis Jose Miquissone. Hiko ndicho kikosi bora cha Simba na Yanga kutokana na michezo ambayo wamecheza katika mzunguko huu wa 7 wa ligi kusoka Tanzania bara. Embu like video yetu kama bado huja like, kisha share video hii kama bado huja subscribe, embu subscribe kwa sababu tutakwenda kukusegezea kikosi cha Simba na Yanga katika mzunguko wa 8. Kwa hiyo kila mzunguko tutakuwa tukukuletea kikosi bora kutoka Simba na Yanga kwa wachezaji wale ambao wamefanya vizuri. Hii ni Top 5 Media, wajanja wote wana subscribe.